Wakiongozwa na mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria pamoja na seneta wa Laikipia John Kinyua wamemuonya aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko dhidi ya kumkemea na kumkaripia Rais Uhuru Kenyatta baada ya kubanduliwa uongozini. Haya yanajiri siku chache tu baada ya Sonko kumshutumu Rais Kenyatta kwa masaibu yaliyomkumba. Sonko alibanduliwa na bunge la kaunti ya Nairobi na bunge la Seneti kabla ya Anne Kananu Mwendwa kuapishwa wiki jana kama naibu gavana. Hata hivyo, tume ya kutetea haki za binadamu inasema inawasilisha kesi mahakamani kupinga kuapishwa kwa Kananu.
Eh? Kwa sababu kama ile maneno Sonko alitaja jana, mimi niko na watoto, rais ako na watoto. Watoto kusikia ati rais ni mtu anaweza kuua mtu, hapo hapo watoto watafurahia kweli? Hata wachana na sisi wanasiasa. Ako na watoto, ako na bibi, ako na mamake. Mimi sioni kama ni haki.
Sisi pesa ambayo inasemekana itatumika kuzungusha hii maneno ya kuzungusha Wakenya, tunaunga mkono Mheshimiwa Kang'ata alivyosema ya kwamba BBI haitakikani hapa kwetu. Kang'ata alisema ukweli na alisema ukweli wa Mungu.
Mtu akitukana rais wa Kenya, huyo ni mtu ambaye hafikirii vizuri. You are not supposed to insult the president. Whether you are minister, in whatever capacity you are, a president will always remain a president. Deputy ataremain kuwa deputy mpaka wakati ataapishwe, kama ataapishwa akuwe rais wa Kenya.
Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga anahoji kuwa kura ya maamuzi kupitia mchakato wa BBI ndiyo suluhu la matatizo yanayowakumba Wakenya. Akizungumza katika mkutano wa kisiasa eneo la Embakasi, Raila